Washikadau katika sekta ya afya wanapendekeza kwamba serikali itoe ufadhili zaidi ili kukabiliana na utapia mlo. Wataalamu wa lishe pamoja na afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya Daktari David Okeyo amesema kwamba utegemezi mkubwa wa ufadhili kutoka nje umechangia maelfu ya watoto hususan kaskazini mwa Kenya kuathirika. Walisema hayo katika hafla iliyowaleta pamoja wadau katika sekta ya afya na wale wa lishe nchini.
The government of Kenya should start thinking of direct funding for nutrition other than depending on partners. Because a partner will force us to align to their objectives. We have over 15,000 nutritionists in the country now. Only 3,000 are employed. We are training students, they are all here, but nobody takes charge of that.
I'm looking at a staggering 800,000 children under 5 requiring urgent treatment. What does that treatment mean? I require to give them the, I mean, to support the counties with the therapeutic food, with the supplementary food, which are donated.
There's lack of effective coordination action between sectors such as health, agriculture, education, water and sanitation.